Askofu Dr. Fredrick Shoo, siku ya leo ni siku ya kipekee mno katika jimbo letu la Karatu. Tuna furaha kwa watoto wenye ulemavu pamoja na wazazi na walezi wao kwa tukio hili la leo la wewe kuwakabidhi viti mwendo watoto 24 ambao wazazi na walezi walikuwa na mzigo mzito wa kuwabeba kila walipokwenda, hivyo kushindwa kujihusisha na shughuli za uzalishaji wa kipato kwa kiasi kikubwa. Aidha, watoto wenyewe kukosa fursa ya kuchangamana katika jamii na kuwa na mijongeo chanya. Mheshimiwa Baba Askofu, ofisi yako kupitia idara ya Diakonia Dayosisi na kitengo cha DCC na idara ya Diakonia jimbo la Karatu iliona changamoto na uhitaji uliopo wa huduma maalum kwa watu wenye ulemavu katika jimbo la Karatu, hivyo kuamua kuweka katika mpango kazi wake utaratibu wa kufika Karatu na kutathmini hali halisi ya mahitaji ya watoto wenye ulemavu. Ndipo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu hadi tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu ilifanyika ziara maalum katika jimbo la Karatu katika kanda nne, kanda ya kati, kusini, magharibi na mashariki, ambapo tuliweka vituo na sharika zilizoshiriki ikiwa ni Karatu mjini, Basodawish, Kurus, Mang'ola, Rhotia, Endala, Gongali, Bashai, Endamarariek pamoja na Mbulumbulu. Uhitaji ulionekana kuwa ni mkubwa na watoto waliobainishwa kunufaika na huduma hii tuliweza kuwasaili watoto 43 wenye umri kati ya miaka 2.5 mpaka miaka 15. Kati ya watoto hao watoto 24 ambao leo utawakabidhi viti mwendo walionekana wana uhitaji kwa ajili ya kupata viti mwendo hivyo. Aina ya ulemavu iliyobainishwa ni ulemavu wa usonji ambao walionekana vijana wawili wa kiume, mtindio wa ubongo ambapo wasichana au watoto wa kike ni 18, wa kiume ni 11, mwongoli ni mtoto mmoja wa kike, wawili wa kiume, kuwa na kichwa kikubwa ni watatu ambapo mmoja ni wa kike, wawili ni wa kiume, na ulemavu mwingine uliochanganyika ni watoto sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Jumla inafanya wenye ulemavu hawa ambao tuliwasaili walikuwa wasichana ni 23 na wa kiume ni 20. Aidha, tulibaini watoto watano ambao walikuwa na mahitaji, walikuwa wanahitaji huduma ya haraka na tuliweza kuchukua hatua za kuwapatia tiba haraka wakati ule ule mwezi ule wa sita. Hatua tulizochukua, tuliwapeleka watoto wawili hospitali ya Karatu Lutheran na wilaya na hospitali ya wilaya, wawili walienda kupatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC, na wale wawili waliopatiwa matibabu hospitali ya KCMC, mmoja ameruhusiwa juzi. Jambo la pili ni kuwapatia, tuliwapima viti mwendo watoto 24. Viti hivyo ambavyo utakabidhi leo Mheshimiwa Baba Askofu vyenye thamani ya shilingi milioni 14,400,000, yaani thamani ya kiti kimoja ni shilingi 600,000. Pia tumefanya wiki maalum kuanzia tarehe 12 mpaka leo tarehe 17 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuwaelekeza wazazi na walezi mazoezi tiba kwa ajili ya kuwafanyia watoto hata wakiwa huko nyumbani, pia kuwajaribisha na kurekebisha, yani kufanya fitting ya viti mwendo kwa jinsi walivyo na namna ya kuvitumia. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wetu wa Dayosisi ya Kaskazini, mpango tulionao mbeleni ni kuendelea kufanya wiki maalum ya mazoezi ili kuwasaidia watoto ambao hawana msaada mwingine. Jambo la pili, Ni kufanya kikao na viongozi wa jimbo la Karatu pamoja na wachungaji sharika zote ambazo zimeshiriki na kutathmini zoezi hili ili kuweka mipango ya kuanzisha huduma maalum kwa wenye ulemavu inayotolewa na kitengo cha BCC katika ofisi yako Mheshimiwa Baba Askofu. Jambo la tatu ni kukutanisha wadau mbalimbali wakiwemo serikali kuhusu kuanzishwa kwa huduma hii hapa Karatu. Shukrani. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyokutumia wewe Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Shoo kwa kuanzishwa kwa huduma hii ya BCC katika Dayosisi ya Kaskazini mwaka ule wa 2007, ambayo matokeo yake tunayaona sasa. Huduma hii inaenea katika majimbo yote ya dayosisi. Huduma hii imeleta tabasamu na matumaini kwa watoto, wazazi na walezi na furaha kwa jamii ya watu wenye ulemavu. Tunashukuru viongozi wa sharika husika walioonyesha upendo wa kusaidia na kuhudumia watu wenye ulemavu. Pia tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo na ofisi yake kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitoa ushirikiano kwa kutusaidia kuweza kufika katika sharika na kufanya mawasiliano na wachungaji ili kufanikisha jambo hili. Na hapa Mheshimiwa Msaidizi, Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Pili wa Jimbo na Mkuu wa Jimbo jana walikuwa wanapiga simu mpaka usiku kukonfirmu wachungaji pamoja na wenye viti wa kamati za diakonia wahakikishe kwamba wamefika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo pamoja na Mkuu wa Pili wa Jimbo. Mheshimiwa Baba Askofu, tunaomba kuwasilisha risala hii fupi ambayo imesheheni jambo ambalo utakalofanya leo Baba.